Wananchi zaidi ya 350 wa kitongoji cha Mfenesini, kijiji cha Kwedihwahwala, wilayani Handeni mkoani Tanga, wamelalamika kuondolewa kwenye mashamba yao waliokuwa wakilima. Wakizungumza na waandishi wa habari hivi karibuni, wakazi hao wamesema hivi.
Kwa jina naitwa Omari Amiri, mwananchi wa kitongoji cha Mfenesini. Askari walikuja wakatuambia kwamba kuanzia leo tunavyozungumza tunaomba muondoke kwenye eneo hili, na kesho tukija tunatakiwa tusiwakute. Kila mtu aliondoka hajui kwamba ataenda kulala wapi. Na mpaka sasa hivi watoto wameacha shule kusoma kwa sababu ya mazingira tunayoishi ni magumu sana. Ombi langu mimi ni serikali tusaidie kwa hilo, sababu tumeteseka sana.
Kwa jina naitwa Abdurahmani Ali Mkubi Kabuku, naishi Kabuku. Nimehamia kwa Dihwahwala mwaka 2000 kwenda kutafuta eneo la kulima, nikapata eneo pale nikalima. Kuanzia mwaka 2000 nimelima pale miaka isiyopungua kama 20 hivi. Mwaka huu wa jana huu tukapata ripoti kwamba eti sisi tumeingia kwenye hifadhi. Sasa hiyo hifadhi sisi hatuielewi, maana tokea tunaenda pale tumeambiwa kwamba kuna hifadhi ya mlima, na hiyo hifadhi jiwe ya mlima liko huko juu huko kwenye mlima huko. Mbona hifadhi hii inachimbwa mawe? Hifadhi hii watu wanachunga ng'ombe. Hifadhi gani hii? Maana hifadhi tunajua sisi haichungi ng'ombe. Hifadhi hii sisi tunajua watu hawachimbi mlima. Sasa hifadhi watu wanachunga ng'ombe, hawa watu wasija kwa wanatufanyia kile walizo ng'ombe zao wachunge hapa. Tukaendelea kulima, baadaye tukapata ripoti tena kwamba mnapewa masaa 24 mhame hapo. Tukaletewa askari, alafu tukaletewa na hao si mgambo, wakatuambia tumeambiwa hapa mhame, tukafukuzwa kama mbwa vile. Vibanda vyetu vikachomwa, kuku zile zikachukuliwa, zile tukahama ghafla, yani tumekimbia tunaogopa kupigwa. Wengine wenzetu wamepigwa mpaka kukamatwa, tulikamatwa, mimi hapa nilikamatwa nikawekwa ndani. Kuna wenzetu wengine wanalima mpaka vizee wapo, lakini sisi tumefukuzwa kwa sababu sisi tumetoka Kabuku, sisi tumetoka wapi, lakini tumefanya michango mingi, tumechangia katika eneo hilo, tumejenga shule hapa hapa kwa Dihwahwala, tumejenga zahanati hapa hapa kwa Dihwahwala, watoto wetu walikuwa wanasoma. Hivi sasa tumefukuzwa, watoto wanaibika, njaa inatusumbua mpaka hivi sasa tumekwama, hatuna kufanya. Kwa tunaomba serikali tusaidie sana, kama kuna viongozi wa ngazi za juu watusaidie, waje waangalie hii hifadhi ni hifadhi gani kweli hii ambayo inachungiwa ng'ombe na mlima unachimbwa mawe, hii ni hifadhi gani? Kwa hiyo tunaomba kama kuna viongozi wa ngazi za juu waje wacheki hii hifadhi, tujue kweli ni hifadhi hii. Huo ndio msaada tunaoomba tusaidiwe na serikali yetu ya Tanzania.
Mimi ni mwananchi wa kitongoji cha Mifenesini Kwedihwahwala. Na dhumuni ya kutoa kero yangu ya kufukuzwa shambani kwangu. Nilikuwa na mbuzi 41 na kuku zangu 100. Mbuzi hao siku hiyo ya kusikia vipigo, sisi tukakimbia tukaingia polini. Baadaye ya kuingia polini, tukalala polini sisi. Kulala polini tunaona vibanda vinaungua. Mimi nina watoto huko polini, tumeshinda na njaa sisi, tukalala na njaa. Asubuhi yake tukatoka usiku, tukaenda kulala msikitini. Tumeenda kulala msikitini na watoto hao. Watoto hao mpaka sasa hivi sina maisha, sina sehemu ya kukaa wala nini. Mimi mpaka nguo za kuvaa sasa hivi nafanya kuomba, napewa na majirani. Nguo zote tumeacha hapo zimeungua nyumbani. Mimi sina cha zaidi ni kurudi makazini kwangu, kwa sababu mimi sasa hivi wanangu, mmoja alikuwa anasoma form 4, mmoja alikuwa akaingia kidato cha kwanza, mmoja la sita, la saba, la nne chekechea, la pili. Mpaka sasa hivi wanangu wameacha masomo, kwa sababu serikali ndiyo baba, serikali ndiyo mama. Naomba serikali itusaidie kwa hali hiyo na watoto hao.
Wazee wakatuonyesha hali halisi mpaka akatuambia kwamba jiwe hili tumeliweka tangu mwaka 73. Kwa hiyo mwaka 73 tumeweka mpaka na hifadhi ina maana na misitu. Walivyoweka huo mpaka sisi tukawekwa katikati, tukatumia kilimo mpaka hadi tumepanda miti yetu inazaa, tukafuga mbuzi wetu, ng'ombe hapo hapo. Huu mwaka ambao uliopita, mwaka jana sasa, ikawa tukaona vurugu, wanakamatwa watu wanne, wanapelekwa Handeni, wanapigwa, wanarudishwa, wanapelekwa tena watu wanne, wanapigwa, wanarudishwa. Kuja kuangalia Misitu wenyewe wakaingia na gari. Walivyoingia na gari siku hiyo tukakusanya wote, tukasema kuanzia leo tunahitaji wananchi wote mliokuwa hapa mhame.
Ndio bwana, mimi naitwa Mdara Juma Ramadhani Msisi, ambaye kitongoji changu ni Kwedihwahwala Mfenesini Kolkuta. Kuna wenzetu wengine ambao tulifukuzwa wote pale, wengine sasa wamerudishwa, wako pale, wamejenga nyumba za bati ziko pale na ng'ombe mpaka sasa tunakuta zizi ziko pale pale, wamerudishwa. Hifadhi imetoka hapo mpaka kwa Bojo, kwa Bojo wenzetu mpaka leo wanalima hiyo hiyo hifadhi hiyo, wenzetu wanalima mpaka leo, lakini sisi tumefukuzwa kwa sababu tunaambiwa ni hifadhi, na uongozi umethibitisha kwamba hiyo pale ni hifadhi, na uongozi huo huo ni huo huo ambao uliojua, lakini serikali kuu haijui kwamba kuna watu hapa waliofukuzwa. Na ninajua kwamba wanaofukuza lazima Mama Samia ajue, Majaliwa ajue, lakini hakuna yote ambaye, hatuna yote ambaye Majaliwa hatukusikia kwamba kuna watu gani hapo, kuna hifadhi gani hapo watu wafukuzwa, kimya mpaka sasa hivi. Sasa tunaomba kama uongozi kweli huo upo, sisi ambao uliotunyanyasa hatuna imani nao kuanzia sasa hivi. Tunampenda Mama Samia, tunampenda Majaliwa, aje aangalie kwamba je, hii hiyo ni hifadhi gani inaacha mpaka watu wanafukuzwa. Ndio tunataka sisi kuanzia sasa hivi ili tuweze kurudi kwenye mashamba yetu. Mimi Abdalla Juma Ramadhani Msisi, kwa maisha yangu maisha sasa hivi ni hatarini, kwa sababu nina watoto ambao wanaosoma karibu watoto 14, sina sehemu ya kuwaweka, tunategemea pale. Chakula sasa hivi ni tabu, tulikuwa tunahemea, hatuhemei sisi, lakini sasa hivi watu wanahemea njaa pale. Tuna mwaka ngapi watatu hatuna mahindi yote leo, lakini pale tulikuwa hatuna shida ya mahindi, tulikuwa tunavuna kama kawaida, lakini serikali ya Handeni ndio iliyochangia mpaka bado tunatoka mpaka sasa hivi. Uongozi wa Bwana Miti ndio ambao uliotufukuza pale.
Jina naitwa Sufiani Ali Salehe, jina maarufu naitwa 14 Kabuku. Rais Samia Suluhu ndio kiongozi wetu wa jamii, pamoja waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa walijue hili kwamba wananchi wa Korukuta Mfenesini wamenyanyaswa kitendo haramu na askari wao wa misitu. Hawana huruma. Wamewakamata vijana hapa mpaka wengine wamechekechwa, wamekwenda fia njiani. Wamechekechwa vijana waliokamatwa hapa, wamekwenda fia njiani. Hao hao ndio serikali tunayotegemea kwamba itatusaidia mbele. Leo na nyanyasa wananchi ambapo wanaotafuta mazingira yao ili wasiibe. Watoto wa siku hizi ukiwapeleka kwenye jamii ya watu wengi, wakifika wale watoto wanaanza udokozi udokozi, matokeo yako na asalimisha watoto wale hawana imani ya kukaa. Tumekuja sehemu husika ambapo ya kitongoji cha Mfenesini Korukuta ili tujenge mazingira ya familia yetu iwe na msisimuko na sisi tujulikane kwamba tuko sehemu gani. Michango tuliyochanga ambapo ya sekondari, shule za msingi, zahanati zote tumechangia ambapo hapo Kudihwawala. Lakini hatukuonekana kwamba sisi ni wananchi wa kwa kitongoji cha Korukuta hapo Mfenesini, tumeonekana kama ni wavamizi. Kwa hiyo tunaiomba hii serikali itufanyie haki, tufanyie haki au ituletee mazingira mazuri ili tuwafanye kuwarudisha watoto wetu kwenye mazingira yaliyokuwa na usalama.
Ikawa wale mabwana walipokuja kadai kuwa nyie hapa ondokeni, ondokeni, na kuanzia leo na kesho tusimikute hapa. Basi siku ile ya tatu walipokuja, kwa kweli walikuta pikipiki, pakawa na tochi na shuka yangu pale pamoja na simu, vyote vile kwa kweli walivibeba. Na baada nilipofuatilia pikipiki na tochi na shuka, kwa kweli yule mkubwa wao akawa anadai mimi bwana, tochi na simu sikuviona hivi, na hata shuka sikuiona. Kwa hiyo kitu nilichoona mimi ni baskeli na pikipiki tu. Kwa hiyo hapo hapo mimi nikamjibu nikamwambia kuwa je, wewe ukiwa ndio mkubwa wao, ina maana wewe unatembea na askari ambao ni waizi? Maana hao ni waizi, kwa nini wasikuletee vyote? Wewe ukakubali sasa kama wamekuletea tu pikipiki na baskeli, vingine vyote ni kwamba wamekuibia, wameiba.
Watu watoke, na watu walitolewa, kama pengine walipokea kidogo vipigo na kadhalika. Jambo lilileta mpato wanaishi maisha mazingira magumu, mpaka leo wengi hawajui wapi pa kuishi. Ushauri wangu ninachosema kwa serikali na imani, japo kwamba jambo lililopelekwa wilayani wanajua, halmashauri wanajua, mkoani lishapelekwa zaidi ya mara tatu, lakini sio hapo tu, bado kuna viongozi, kuna waziri mwenye dhamana, bila shaka nadhani hajui hili jambo.
Lakini kuna hata wengine waziri mkuu hajui kama tatizo kama hili, rais pia na imani kama hajui. Laiti kama angelijua kama kuna wananchi wanacheka kama hivi, basi bwana angetafutia ufumbuzi, kwa sababu mpaka sasa hivi watu hao wanaishi katika tunaishi mazingira magumu sana.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Mfenesini Hussein Msangazi amethibitisha hayo.
Mimi kwa jina naitwa Thumani Hoseni Msangazi, mwenyekiti wa kitongoji cha Mfenesini Kwediwahwala. Kero bana iliyokuwa kwenye kitongoji hiki ni kuhusu hawa jamaa TFS, jinsi walivyowatesa watu na wanavyoendelea kuwatesa watu. Kuna hifadhi pale ambayo ni ya miaka mingi kidogo, kama ikosei mwaka 72, lakini kuna akokahifadhi kaeti kamehusu huo mlima wanaita mlima Tongwe. Sasa wale TFS miaka si mingi, baada ya miaka mingi kidogo wakaja wakadai tunataka kufufua ile njia yetu ya ule mpaka, lakini sasa tunashangaa wanaingia kwenye maeneo ya wananchi. Sasa wanahojia wasema ngoja tupite hivi, ngoja tupite hivi, ngoja tupite, ndio wanazidi kuwaingilia tena wananchi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ikawa ile eneo ambalo wanaishia wao ni sehemu moja inaitwa Mifune Chenda. Sasa mpaka tukaamua kuwachukua wale jamaa kwamba jamani, huku mnako kuja kwetu, mbona mnatudhulumu haya maeneo, jiwe lenu hili hapa. Wakasema hapana, tumeliona lakini hili sijui aliliweka nani. Kwanza sisi tuna hifadhi nyingine ya mashariki inayoanzia huko, sawa? Huku ni kwa wananchi, nani kawapa hilo eneo? Wakadai hilo msitulize tena kule, ondokeni. Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Ilikuwa tarehe kitu kama 8 hivi mwezi wa 11 2021 ndio wakaja kwa hizo nguvu kuwapiga wananchi, na maeneo hayo wananchi wako miaka zaidi ya 20, panda na minazi yao, miti yao, kila kitu wanakula, na ni kitongoji anzilishi cha kijiji hiki. Hiki ni miongoni mwa vitongoji 10 vya kijiji cha Kwediwahwala. Lakini sasa tukaambiwa nyinyi ondokeni, watu wakapigwa, wakaporwa na mali zao kwa kweli, wakaondoshwa. Wengi wanafika tu wanapelekwa mahabusu, kufungiwa, kuteswa hivi hivi. Kinaendelea hicho kitu. Hiyo tarehe 8 ninayozungumzia ndio wakaja kukamatwa tena watu waliobakia, wanaambiwa ondokeni, tunawapa siku 3. Kwa watu wakajitahidi kutoka, kutupa mali zao, mazao yao, kila kitu, minazi, miogo na kila kitu, wanaondoka zao huku na majonzi na nini. Wengine hata makuku yao waliyaacha, watu wanaenda wanaokota kuku zimelala vibandani na mayai wanaondoka nazo. Watu wanaiba waizi, wanakwenda kule, wanaenda kuteseka huko wananchi. Lakini kabla hayo pia tulianza sana kuchakata kuomba eneo hile, sasa kelele hii ishe. Kwa kweli tumetembea sana. Lakini tena baada ya hapo, mimi kama mwenyekiti wa kitongoji kwa kweli nashukuru kwa ushirikiano wa watu hawa. Mheshimiwa mwandishi wa habari, hawa unawaona hapa ni asilimia labda 5 katika 100. Maana nina kaya 75 zenye watu zaidi ya 300 wamesambaratishwa. Ikawa sasa watu wamekwama, baadhi yao waliokimbia wamekimbia, wengine wanakuja pale kwangu, tufanyeje tufanyeje, tunashirikiana na mwenyekiti wa serikali ya kijiji, ni nini tukifanye. Jamaa wakaja tarehe 11 Novemba kwamba kumbe bado kuna watu hapa, na kumbe wewe ndio mwenyekiti, ndio unaendelea kuwaweka hapa, tunawachukua wote na nyinyi. Tukachukuliwa mimi na familia 11 na watu 11, tukapelekwa mahabusu Handeni pale, tukasotea pale wiki nzima, na mimi mwenyewe pia mwenyekiti. Wake wewe ndio unayewaweka hawa watu, na kumbe sivyo, tunaangalia watu hawa waendeje jamani, dunia hii wanakufa hawa, wakatutesa kitu kama hicho. Baadaye sasa ndio watu wenyewe wakaenda huko, kama ni kwenda wakafie mbali huko, mateso kama hapa unaponiona mimi mheshimiwa mwandishi wa habari hapa, nimenunua juzi tu na niko mgeni, kama unavyoona majengo yangu sijakaa vizuri. Ni kwenye mateso ambayo nimeng'olewa sehemu ambayo ilikuwa na mizizi yangu ya Kimaisha. Lakini tukaanza kuchakata Handeni kule. Mimi kama mwenyekiti wa kitongoji nimeenda zaidi ya mara 4 kwa mkuu wa wilaya. Huyu mama anaitwa nani sijui huyu Mchembe sijui Mchembe. Nimeenda sana kwa kweli, amekataa kunisaidia. Nikarudi kwenye jimbo Mkata pale. Kwa kweli namshukuru mkurugenzi, aliniahidi kwamba mimi nitakuja kutatua hilo, lakini akakatazwa huko huko kwamba usije, sijui na kina nani sijui, akayeyuka yule bwana. Nikachakata hivyo hivyo mkoani, nimeenda mara 4. Mara ya kwanza napeleka barua hizo kutoka serikali ya kijiji, napeleka za kukumbusha, napeleka zama hizo. Nimeanza na zama za mkuu wa wilaya yule mzee Malima Kahama, nikafanya sana sasa safari za yule mkuu sasa hivi Omari Mgumba, lakini hakuna kinachoendelea wala siji watu wananchi hawajibiwi lolote. Mabarua huko Handeni na kwenye jimbo Mkata huko na mkoani, hata unaweza ukapikia chai ikaiva, lakini hakuna hata kinachoendelea. Wananchi wanateseka kwa kweli, hawana chakula na wameacha huko ndizi, mihogo na kila aina ya zao. Na baadaye kilichofuata wale jamani kuja wanakata mimea ya majumba yao yale ya manyasi, wanatia moto bati za wananchi ambazo wameacha kwa kweli zimezuliwa. Sasa sisi tunafikiria hao waliochoma hizi za majani na hizi bati wamezua wao, wakatokomea na bati za wananchi. Yote hayo ni mateso ambayo wananchi wa kitongoji cha Mfenesini kwa kweli wanateseka nayo. Na kwamba kwa kweli mimi na wananchi wangu hawa tumeshughulika sana kwenye hilo, lakini sasa labda tu naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda hasa kwa mkuu wa nchi sasa huko Mama Samia, labda hana taarifa na hii, ajue kwamba kuna wananchi zaidi ya 350, kaya zaidi ya 75 ziko kwenye mateso yao ya kimotoni mwaka wa pili huu, hawana chakula pa kulala wala nini. Mimi mwenyewe nimepata ahueni baada ya kuhamia huku, wanashindwa kuja, lakini ilikuwa wananifuatafuata, tufanyeje, tuishije, tuishije. Hayo ndiyo mateso, na kweli wanateseka. Mimi kama mwenyekiti wa kitongoji cha Mfenesini, kwa kweli nina idadi ya watoto wengi sana walioacha shule kutokana na jinsi wazazi na walezi wao walivyoshindwa kuyatengeneza maisha yao. Wanahangaika hawa kule Maula, ngwambia nimefukuzwa pale nilipo, kodi hana, chakula hana, nini. Kuna kilio kikubwa sana tena sana kwenye kitongoji hiki cha Mfenesini. Watu, hicho ni kilio cha maafa kweli. Yaani imebakia sasa sisi twende kwenye kambi la wakimbizi pale Chogo, wakimbizi tena wao watupe hifadhi wa Tanzania sisi. Kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha sana tena sana. Tumenyanyasika kiasi kikubwa, na swala letu kwa kweli sehemu zote nilizopitia mimi limekosa mfumbuzi kwa kweli.
Kufuatia malalamiko hayo, tumelazimika kumtafuta mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Albert Msando ambaye alitoa ufafanuzi juu ya swala hilo.
Na kuahidi nitaenda kwenye hilo eneo, nitaangalia changamoto zao za ukosefu wa maeneo ya kulima. Nitaona huko ambapo kunasemekana kwamba beacon imehamishwa kwa sababu michoro ipo, na hakuna haja ya kuficha ficha taarifa kama kuna haki mahali.
Mm.
Tutaenda kuwasikiliza na libeba sasa hivi hapa kwa sababu niko na watu wangu, tumesikia.
Ndiyo.
Sisi tunachohitaji ni mwananchi asikilizwe, kero yake itatuliwe na swala lifike mahali lifike mwisho.
Ndiyo.